Na katika majadiliano yetu, kwa sababu mimi nimekuja Arusha, nimetumwa kuja kufanya kazi, nikasema nawezaje kuishia mjini sije shambani kuona changamoto hiyo. Lakini pili ni kwamba hii changamoto imekuwa ikijirudia kwa muda mrefu sana, hii ya vipimo hii. Nikasema nitakuja, nitajifunza, na baada ya hapo lazima tuitatue hii changamoto hizi mbili. Tutazitatuaje? Kuna mambo ambayo yapo kwenye nafasi yangu na kuna mambo mengine hayo yako ya wengine ndani ya serikali. Nitaenda kuwashirikisha wenzangu kuona jinsi gani tunaweza kutatua changamoto hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikuahidi kwamba tumekuja kwa sababu ni sehemu ya kazi yetu, na inapotokea jambo hili huhitajiki kuitwa. Natakiwa ujue kwamba hapa hawa ndo waajiri wangu, lazima nifike. Kwa hiyo nimeangalia mashamba, nimeona changamoto yenu. Kuhusu umwagiliaji, sisi tuna taasisi inaitwa National Irrigation Commission. Naenda kuelekeza ije ikae na TAHA, Mheshimiwa Diwani hapa na wataalamu wengine, tuchambue tuone jambo gani tunaweza kulifanya kwa haraka na jambo gani kwa katika sasa na jambo gani linaweza likakaa kwa muda mrefu. Lakini jambo moja ambalo naahidi ni lazima tupige hatua mbeleni. Tunaweza tusitatua, tukiweza kutatua changamoto yote Mungu itakuwa vyema, lakini lazima tutafanya jambo kuhakikisha kwamba tunaenda mbele. Niwashukuru TAHA, niwashukuru TRIAS kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Niwashukuru maafisa ugani. Nimekuwa na nimemuona maafisa ugani wa wilaya, wa kata, maafisa kilimo pamoja na maafisa ugani wa kata, lakini niwashukuru pia viongozi, mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kikundi pamoja na wakulima wote. Mimi najua pamoja na changamoto hizi hamjawahi kufanya maamuzi ya kusema tunaacha kulima, kwa sababu mnafahamu kabisa nchi hii inawategemea nyie. Tunawategemea nyie kwa kipato, tunawategemea nyie kwa kutoa usalama wa chakula. Hizi tani 20,000 ambazo zinasalishwa kwa kupitia hawa wakulima 1900 ambao nimewasikia hapa, wanaolima kwenye ekari 3,000 wanalima kwenye ekari 1900. Hawa wote unaona kwamba wanamiliki kati ya eka 1 mpaka 2 au 3, sio zaidi ya hapo. Hawa watu ndio wanatoa usalama wa chakula nchi hii. Kwa hiyo sisi tunatambua kama serikali, na nitoe salamu za Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, anafahamu. Asubuhi nilimwambia wakati natoa taarifa kwamba nakuja huku, na akasema na mimi ningependa kuona, lakini waambie kwamba utakachowasikiliza tukija tutakifanyia kazi. Kwetu sisi TAHA ni very close partner, very close partner, ni partner wetu wa karibu sana. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ameonyesha wazi nia yake ya kutaka kutatua changamoto za wakulima wa mazao ya mboga mboga na matunda. Wako wengi lakini TAHA ni moja kwa moja ameonyesha nia yake ya kufanya hivi. Na hata kuja Dodoma tumekuja, tumeanza kufanya, kuja hapa Arusha tumeanza kufanya naye kazi Ijumaa. Tumefanya naye weekend hii. Tumeenda mpaka Maua Mazuri kule, nimetembelea, mlinielekeza, na tumetembelea mashamba mengine. Na leo tulikuwa tunafungua maonyesho ya zana za teknolojia ya kuhifadhi chakula kwa ajili ya kupunguza upotevu wa chakula baada. Na nikasema baada hapo nitakuja huku. Na jambo jingine nimesahau, mwakilishi, uliongelea kuhusu uhifadhi maghala ya kuhifadhia, kwa sababu ili uweze kupambana na walanguzi kwenye soko lazima kwanza uwe na uwezo wa kuhifadhi. Si ndio? Ukiwa na uwezo wa kuhifadhi unaweza kuambia mimi siuzi kwa bei hiyo, kwa sababu una uwezo, kitunguu chako kitakaa kwa mwaka mmoja au miezi 6. Lakini kama huna uwezo wa kuhifadhi, maana yake huwezi kupambana na walanguzi. Kwa hiyo hii safari tutaifanya pamoja. Na nimekuja hapa na tutaendelea kujadiliana na wenzangu wale wa TAHA na wengine, na naamini tutakapokuja kwenye kikao siku nyingine tutakuwa tunajadiliana improvement na changamoto zilizojitokeza jingine, kwa sababu hazitaisha. Changamoto kila mnapotatua changamoto, ni viongozi mnafahamu. Natatua changamoto leo katika mbinu, katika wakati tunatatua changamoto ile inatokea changamoto nyingine. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani, kuahidi kwamba tutafanya hii kazi pamoja.